Mkasa huo na ulipotokea, na jumla ya wanafunzi 57 wamejeruhiwa. Mtazamaji, basi wanahabari wetu wako katika eneo hilo la mkasa na wanakuletea picha za moja kwa moja kutoka eneo hilo ambapo basi waokozi wamekuwa wakifanya shughuli kutoka serikali ya kaunti na vilevile kutoka St John's Ambulance ambao wamekuwa wakifanya shughuli hiyo. Mtazamaji, nikupe taarifa hiyo kwa sasa moja kwa moja, picha za kutoka eneo hilo la mkasa.
Majority of the children concentrated in the lower primary section and then the upper primary. But it is a school that performs really well.
Picha za awali na za kuhuzunisha pale wananchi na wazazi wakiwa wamejawa na majonzi. Mtazamaji, hebu sasa tuungane na mwandishi wetu Shadrack Miti mara tena na tufahamishe mengi zaidi kutoka eneo hilo ambapo viongozi sasa wameweza kukusanyika, wanazungumza na waandishi wa habari. Anayezungumza kwa sasa ni Esther Passaris, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi.
Ni kwamba hapa hivi tuko na kumbuka, awali palikuwepo na baadhi ya viongozi wa siasa kutoka kaunti ya Nairobi, wamekuwepo, wamezungumza na wameondoka, na sasa tumeungana naye mwakilishi wa kike katika kaunti Mheshimiwa Esther Passaris ambaye amewasili hapa takribani muda wa dakika 30 au saa moja iliyopita. Na kwa hivyo karibu sana mheshimiwa kwenye KTN News.
Naam, mtazamaji, Shadrack Miti pale akiwa tayari kuzungumza na mwakilishi wa wake kaunti ya Nairobi Bi Esther Passaris, pengine kuzungumza tu kwa niaba ya viongozi kuhusiana na swala hilo. Na kama nilivyozungumza awali, mtazamaji, ni kwa sasa ndio wakati ambapo tunaona viongozi wanajitokeza baada ya mkasa huu kuweza kujitokeza, na ni kwa siku nyingi tu jengo hilo limekuwepo. Tutakuwa naliuliza kwa kiongozi huyu atupashe mengi zaidi. Kwa sasa tumsikize.
Wapoteza. So hiyo inaonyesha disaster management yetu inafanya kazi, lakini pia lazima hiyo namba iwe kwa kila mtu. Wajua walikuja haraka, lakini si kila pahali wanajua saa ile kuna kitu kuna moto, kuna nyumba imeanguka, vile tukufanya. So na tumeona hata kuingia hapa haikuwa mbaya sana, barabara ilikuwa kwa sawa. So kitu ya kwanza, hii shule iko na wanafunzi nasikia 800. Hii shule na shule nyingi ambazo ziko kwa areas kama hii ward ya Nando haina shule public school, na tulizungumza hata wakati ya campaign, lazima tutafute ardhi hapa, hata kama Lenana itupatie kidogo tuweke public school ya watoto, kwa sababu kuna shule primary, hata secondary kuna shida. So primary haswa. Sasa unaona hizi community based schools zinakuwa nyingi na zinafanywa sana sana without architects. Hakuna design, hakuna drawing, ni private business, unatendeza tu shule. Sasa ile ubaya ya kwenda two floors, na hii hata ukiangalia ma orphanages Nairobi nyingi ziko hata three floors, mabati zinaenda three floors. Na hiyo ni disaster inagojea ku happen. Na leo ni shule, kesho itakuwa orphanage. Hapo ndio kwa sababu serikali yenyewe haijakuwa mbele ya wananchi. Wananchi umaskini inazidi haraka, alafu watu wanajitafutia. Sasa hapa unaona hao watoto hawawezi kwenda shule pale ingine, hakuna public school kuwachukua. Kuna shule hapa na wanalipa, wanakuja shule. Sasa vile tu lazima tuangalie sisi kama serikali ni vile tunaweza ku increase the number of schools, na tukiongeza mashule tuweke mashule ambayo ni standard nzuri. Lakini hata ukiangalia upande wa CDF, niliona kwa TV jana kuna shule ambao Muliona, munaonesha iko na macracks, iko karibu kuvunjika, na hiyo shule hata si ya mabati, ni ya mawe, lakini imejengwa vibaya sana. So lazima pia wale watu ambao wanahusika kuhakikisha kuwa mashule zinajengwa vizuri wafanye kazi yao, kwa sababu hizi mashule ambao tunajenga kwanza na CDF, kama uangalii jinsi unajenga, hata hizo ziko karibu kuanguka. Sema ni floor moja, lakini hiyo shule tuliona juzi kwa TV ilionekana iko na cracks nyingi sana. So mimi vile ninasema tuko na shortages ya shule na tuko na community based schools nyingi. Tuwachane machiefs waende round. Hii mambo ya kuchukua community based school uweke floor mbili, floor tatu, wacheni, wacha iwe ground floor peke yake, kwa sababu hiyo second na third floor ni kuleta wanafunzi wengine wataangukia wenzao, kwa sababu structures ni za miti.
Na tumearifiwa kwamba shule hii mijengo mingi iliyopo haikuwa imeidhinishwa na kukaguliwa namna inavyostahili. Inakuwaje leo mkasa umetokea ndipo sasa tunaipata kauli aidha kutoka kwa viongozi ama kutoka kwa serikali?
Wajua hali ya Nairobi ilikuwa haraka sana. Watu walikuwa wengi sana. Wajua sasa ile hatukuwa na devolution, watu wengi walikuja city. Sasa wakikuja city mnajenga manyumba, mnajenga mashule, mnajenga. Kwa hiyo ndio hali ya imesukumwa na watu, haikusukumwa na plan. Hata ukiangalia infrastructure, hii traffic ambayo tuko nayo ni kwa sababu infrastructure ile tulikuwa tuwe nayo tulichelewa miaka 50, tumechelewa. Sasa hii ni kwa sababu sisi kama nchi hatukuwa na mpango ya wale watu ambao tuko nayo. Tumekuwa na census sasa itatujulisha vitu nyingi, alafu tutajua pale tutaweka pesa. Ni muhimu sana tuweke pesa kwa mashule nzuri, alafu private sector hata wakiweka shule waweke shule ambayo iko na standard. Lakini leo tukisema tutafunga shule zote ambazo ziko community based, watoto wetu wote watakuwa hawako shuleni, na hiyo ni kuharibu maisha yao. Sasa hata hao ambao ni 800 hapa, hata afadhali tuwapatie hema waendelee kusoma, alafu tutafute plan. Hii shamba najua si ya mwenye shule. Hii shamba ukiangalia labda ni ya councillor ambao alikuwa kwa city council amechukua hii shamba. Mashamba nyingi Nairobi zimechukuliwa na the leadership of the county government.
Kauli ya mwisho kwa wazazi na wanafunzi waliojeruhiwa.
Wajua wazazi pia wako na, wajua hiyo shule ambayo ninazungumza ambayo ilikuwa na cracks, ni wazazi ndio walisema hii shule haiko sawa. Na mimi ninasema hata watu wakipanda matatu, ukipanda matatu, umeingia kwa matatu, driver anaendesha gari vibaya, driver amekunywa dawa za kulevi, na wewe unakaa kwa matatu na watoto wako na munaenda alafu munaanguka, si ndio? Sasa hata wewe ukipeleka mtoto wako kwa shule, hata wewe jihusu na hiyo shule iko aje, kama kuna maji, kama kuna choo, kama hiyo klasi imekaa imara. Kwa na hii mambo ya kupeleka watoto wanakaa.